Qala Shafi'i rahmatullah alayhi, amesema Imamu Shafi'i rahimahullah, alatu riyasatu khams, alatu riyasa khamsun: sidqu lahja walwafa'u bil ahd wabtida'u an-nasiha wa kitmanu sirr wa ada'u al-amana. Imamu Shafi'i rahimahullah anasema mambo matano. Mambo matano haya ni nyenzo kwa yule ambaye anataka kusimamia, ni nyenzo kwa wale ambao wanawatawalia wengine, ni nyenzo kwa wale ambao wanawasimamia wengine. Ni misingi ya usimamizi wa mambo na ni misingi ya uongozi wa kuongoza mambo, anasema Shafi rahmatullah alayhi. Mambo matano ni alatu riyasa, ni nyenzo za wewe mtu ambaye unasimamia mambo, unataka kuwa kiongozi katika sehemu, uhifadhi matano haya, amesema Shafi rahmatullah alayhi. Imamu Shafi rahimahullah anataka kuelekeza umma kwamba ili umma uwe katika hali ya madhubuti, asikane haya yule ambaye anasimamia mambo. La mwanzo, sidqul lahja, matamko unapozungumza matamko ya ukweli, uwe mkweli. Jambo la mwanzo, unapokuwa si mkweli, aliyekuwa ni kiongozi, umefeli katika kuongoza. Na ndio maana katika watu watakaoingia katika adhabu mbele ya Allah tabaraka wa taala, imam au kiongozi yule ambaye ni muongo, huyu yuko ndani ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kiongozi mkweli atakuwa chini ya arsh, chini ya kivuli cha arsh yaumul qiyama, imamun adil. Ya mwanzo sidqul lahja, matamko ya ukweli, usizungumze uongo. Ukizungumza uongo hali ya kuwa unaongoza sehemu, unaharibu jamii unayoongoza. Waktimanu sirri, jambo jingine kuficha siri. Usitoe siri katika mambo ambayo umeambiwa ni siri, kwa sababu ni kiongozi, hutakiwi kuitoa siri hiyo. Walwafau bil ahd, unapoahidi itekeleze ile ahadi. Wakadhalika ibtidau nasiha, yani uwe ni wa mwanzo utoaji wa nasiha, uwe ni mwingi wa kutoa nasiha katika jamii unayoongoza. Wa adai amana, jambo jingine utekelezaji wa mambo ambayo wewe umeaminiwa. Anasema Imam Ash-Shafi'i rahmatullah alayhi, yani haya matano ni nyenzo kuu katika kuongoza mambo, wale ambao waajiri na wale ambao wanaajiriwa. Mwajiriwa ambaye anaweza akafaulisha kazi ya ile ambayo umemwajiri ni mwajiri ambaye mwaminifu, mwajiri ambaye ana amana ya kuaminiwa katika mali yako na kazi yako, kwa nafsi ya Qur'an. Qala Allahu ta'ala hikayatan an Musa rahmatan hikayatan Musa alayhi salatu wassalam, Allah aliposimulia kisa cha Nabii Musa salawatullahi wasalamuhu alayhi, akiwa Nabii Musa katika mji wa Madiana, akiwa mmoja wa wanawake ambao waliwanyeshelezea nyama wao, amefika kwa mzazi mmoja wa wanawake wale, akasema ya abati istajiru inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, e baba, mpe ajira huyu mwajiri huyu, mbora kumwajiri weni yule ambaye mwenye nguvu mwaminifu. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alipotaka kiti cha malaka saba kiletwe mbele yake, qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Anasema ifritu min aljinn kwamba e Suleiman, hakika mimi nitakuletea kiti hicho kabla hujasimama katika kikao chako hicho, na hakika mimi juu ya hii kuendea kiti la qawiyun amin, yani nina nguvu na vile vile mimi ni mwenye kuaminiwa, na sifa ya amani. Amani ndugu zangu katika imani, ambao Allah tabaraka wa taala ameileta katika sigha kwamba dini yote ni amana. Dini yetu ya Uislamu ni amana, dawa ya Allah, dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amana, ibada ni amana, kiasi ya kwamba Sheikh Uthaymeen rahmatullah alayhi anasema al-amanatu babun wasi'un jidda, amana mlango wake ni mpana mno. Wa asluha amran, asili ya amana ni mambo mawili, asili ya amana zote ni mambo mawili tu. Jambo la mwanzo anasema huququllah au adai huquqillah, wa hiya amanatu al-abdi fi ibadati llahi ta'ala. Ya mwanzo ni kutekeleza haki ya Allah tabaraka wa taala. Amana ya mwanzo kila mmoja wetu atekeleze haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni amana. Ya pili akasema Imam Uthaymeen rahmatullah alayhi, Wa adaa huquqi albashar, amana ya pili ni kutekeleza haki ya kila mmoja yule ambaye kwake yeye wewe umeaminiwa katika hiyo amana.